Yaani Mwijaku ni nani akisema ndo natakiwa nije niulizwe mimi? Yeye Mwijaku ni nani? Mbona ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa elimu au nani? Mpaka ifikie hatua akisema kitu ndo mimi nije nijibu. Haiwezekani. Sikia nikwambie, Diamond Platnumz atamuoa Zuchu na plani iliyopo na wabia tu isile wake nilikuwa nimeificha. Watachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond na Zuchu. Ngamia, achana na hivi mnachinja mbuzi, wamechinja mbuzi pale na nini, zitachinjwa ngamia 21 kwenye harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ngamia zitaanguka za kutosha, watu wale wajigaragaze, na sherehe zitakuwa siku 17 mfululizo. Yaani leo sherehe, kesho sherehe, kesho kuna sherehe, leo huku, kesho Zanzibar, kesho huku. Kila mkoa watapata nafasi ya kusherekea harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa nyie tulieni, msiwe na wasiwasi. Watu hawaoani kwa kukurupuka, hawaoani kwa kuiga. Watu wanaoana kwa sababu ya mapenzi na mipango iliyopangwa. Simple.
Wengi wanafananisha harusi hii na Davido.
Achana na mambo hivyo bwana, ndugu yangu. Harusi gani ya Davido? Ndugu yangu, watu wameshona vitenge vitenge tu.
Na umesema this year Diamond anamuoa Zuchu. Na ikumbukwe Diamond Dodoma alishasema kwamba before
Mimi nadhani tumejikita kwenye mama hana deni, ndio jambo la msingi. Hayo maswali ya Diamond amefanyaje nimeshajibu, inatosha. Mama hana deni, mama hana deni in Japan. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, na nilisema kwamba mimi ndio influencer bora katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna influencer yoyote anayeniweza, na ni mimi ambaye nikiona jambo lolote jema nitalisema, nikiona jambo lolote baya nitalisema, na ni mimi ambaye naaminiwa na makampuni mbalimbali katika kuinfluence umma kuhusiana na bidhaa zao. Na leo nasafiri naenda Japan, naipeleka Mama Hana Deni. Bango hili hapa, bango hili nalipeleka Japan kwenda kuwaonesha wa Japan, msapotini Rais Samia, msapotini kwa jambo lolote ambalo nyie mnaona litawasaidia Watanzania, kwa sababu katika nchi yetu pesa ambazo zinaletwa na mataifa mbalimbali katika nchi yetu ziko mikono salama, mikono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na inasema ziko mikono salama kwa sababu tunaona vitu anavyovifanya. Pesa zinaletwa kutoka nchi mbalimbali na yeye anakuja huko anafanya miradi mbalimbali, Watanzania wanafaidika na pesa kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo bango hili la Mama Hana Deni litakuwa ushuhuda mimi kwa Wajapani kwamba kama kuna msaada wowote ulitoka Japani kuja Tanzania, basi Dr. Samia Suluhu Hassan ameutendea haki, ameyafanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na nikitoka Japan, stendi ya kwanza, mguu wangu wa kwanza utasimama katika mji wa Kigoma kuipeleka Mama Hana Deni katika mji wa Kigoma. Twendeni tukaone Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Katavi, twendeni tukaone Katavi. Tukitoka Katavi tutaenda Tunduma, Mbeya, Iringa, Morogoro. Hakuna sehemu ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan hajapagusa kimaendeleo, na sisi tutaenda kuyaonesha kwa macho, kwa sababu tunaamini kwamba haya tunayoyafanya tunayafanya kwa wema, na tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama amefanya tutasema, kama hajafanya tutasema. Kwa hiyo twendeni waandishi wa habari wenzangu, twendeni kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania ni nini. Wala msijali maneno yanayosemwa mtaani, wala msijali chochote, kwa sababu kama tungekuwa tukifika sehemu tunaongeza chumvi hapo sawa, lakini tunaenda kuonyesha kile kilichofanyika tu. Mama Hana Deni in Japan.
Baba Levo, usiku wa jana katika uzinduzi wa tuzo katika All Star Comedian, kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo lilitokea la mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kile kitu ulivyokiona ulikipokea vipi?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nishajua kwamba mgeni rasmi katika tuzo atakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nishajua, na ukiangalia interview yangu niliyoifanya Dodoma, nendeni mkai preview na mtaiona nilizungumza kwamba kiongozi mkubwa anategemewa kuwa mmoja kati ya wageni rasmi kule. Na mama kufanya hivyo, tafsiri yake mama ameonyesha kwamba anataka kugusa kila kona katika industry yetu ya sanaa. Kumbukeni Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda kwa Harmonize Mlimani City, mnakumbuka vizuri? Alienda kuigusa Bongo Flava, alienda kuibariki Bongo Flava. Harmonize pamoja na wasanii wote walioperform pale waliperform mbele ya Rais Samia hapo Mlimani City. Leo hii anaenda kuigusa tasnia ya movie, anaenda comedy, anaenda kuwagusa kwenye tuzo zao, kwenye tuzo za watu wachekeshaji, anaenda kuwagusa. Ndio maana tukisema mama hana deni tunamaanisha hakuna mahala ambapo mama hajaweka mkono wake. Nenda kote, angalia kote kwa walemavu, timu za walemavu leo hii zime qualify kwenda kucheza mashindano ya dunia.
Kwenye utawala wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii inaonyesha mama hakuna mahala ambapo hajapagusa. Na sisi kama waandishi wa habari ni jukumu letu kuyasema yale mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania. Msiogope, tembeni kifua mbele waandishi wa habari. Akifanya mazuri Lissu, nendeni kwa Lissu, onesheni mazuri aliyofanya Lissu. Akifanya mama, watu wache tuseme mama. Mtu asituzuie tusiyaseme mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye afanye mazuri tutayasema kwa sababu ndio kazi ya uandishi wa habari. Si ndio hivyo? Na mimi nawapongeza sana wasanii walioperform jana, wameperform vizuri, japokuwa kwa muda ulikuwa ni mchache kwa wao kuweza kuperform, lakini wamejitahidi kuweza kupeleka content na watu wamecheka, watu wamefurahi. That is very nice. Ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Ushauri wetu umezingatiwa, tunafurahia tulichokishauri kwenye tuzo, nafurahia. Tuzo zitatolewa, mimi niko Japan, lakini nitakuwa nafuatilia kuona kama tuzo zimetolewa kwa haki, kwa sababu wapo wasanii wamefanya vizuri, wapewe tuzo zao.
Okay, asante sana Baba Levo, ni mazuri hayo umeeleza, lakini jana Mwijaku ameeleza kwamba Diamond.
Tuko hapa leo kuwatimizia ile ahadi yetu tuliowaambia.
Wewe ni nani kwanza? Mbona umeanzia kaanzia katikati jamani?
Haya kati. Tunaanza upya.
Kaanzia katikati.
Tunaanza upya. Sauti kubwa.
Kwa ni kuintroduce uso.
Ngoja. Haya, nitambulishe basi.
Tuko sawa? Yes, asante sana ndugu waandishi wa habari, tuko hapa airport leo tuna furaha kubwa kwa mara ya kwanza kampuni ya Jema Auto inanipeleka Japan. Tuliambiana mara ya kwanza ni nini kinachoenda kufanyika huko, lakini kabla sijamwaga cheche zangu nimpe nafasi moja kati ya mabosi wangu wa Jema Auto ili aongee mawili matatu. Maana alikuwa anaona hapa huyu Baba Levo ashaanza kuongea, hasitoongea. Na usingeongea kweli kwa kweli tajiri.
Kwa kweli hawezi kunipa nafasi.
Okay, haya twende.
Okay, kwa majina naitwa Linda Mota, mimi ni relationship manager kutoka Jema Auto.
Yeah.
Leo tuko hapa kuwaonyeshea ile ahadi tuliowaambia kipindi kile kwamba tunawapeleka Japan.
Yeah.
Tunaenda na Baba Levo, tunaenda kuonyeshea ofisi zetu.
Yes.
Tuliwaambia tuna ofisi Japan, tunaenda kuonyeshea ofisi, lakini pia tunaenda kuzunguka kwenye makampuni makubwa ambayo yanatengeneza magari.
Yeah.
Tutaenda Toyota, tutaenda Lexus na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuwajengee uaminifu wateja wetu, wajue kitu wanachoagiza kinatoka wapi.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana.
Yeah. Umeona hiyo? Sasa nadhani mmesikia kitu ambacho amekiongea kiongozi. Kazi pekee naenda kuifanya mimi huko Japan ni kwenda kukutana na makampuni makubwa yote yanayouza magari hapa Tanzania ambayo yana asili yake ni ya Japan, na tunajua kwamba Watanzania wengi wamekuwa hapa wanauziwa magari kwa bei ambazo hazishikiki, lakini Jema Auto inaenda kukuonyesha namna ambavyo tunachukuaga magari kwenye minada Japan. Na nikiwa Japan tatembea miji yote mikubwa ya Japan. Nitakuwa niko Tokyo, lakini pia nitaenda Yokohama, Osaka. Waambie kote nitakanyaga mpaka kule alipotoka Bruce Lee, Kobe, panaitwaje? Kobe. Hakuna mji ambao nitauacha pale Japan, na nitakuwa na furaha kubwa kama Watanzania wote watakuwa wananifuatilia ili kujua raha za Japan. Jema Auto ananipeleka kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanajua bei za magari, wanajua sehemu gani tunatoa magari, wanajua namna ambavyo quality za magari zinavyopangwa huko Japan. Lakini ukinifuatilia kwenye page yangu utajifunza mengi kupitia Japan, vyakula vya Japan, pesa za Japan, biashara za Japan, tofauti tofauti. Kwa kupitia Jema Auto bado Watanzania watapata fursa nyingine ya kuyajua mengi ya huko Japan, nauli za Japan, daladala za Japan zikoje na vitu kama hivyo. Nifuatilie kwenye peji yangu ya Official Baba Levo, lakini fuatilia peji za hizi maiki zote mnazoziona hapa, ni watu ambao tunafanya nao kampeni ya pamoja. Kwa pamoja sasa tunasema Watanzania wataijua Japani vyema. Jema Auto ni kampuni pekee ambayo ina website inayokupa nafasi wewe Mtanzania kuchagua gari unayoitaka. Na kila gari utakayoigusa, ukigusa Suzuki zitakuja pale Suzuki kuanzia 200,000, 300,000 mpaka 400,000. Utachagua wewe unataka mwaka gani. Kila mwaka utakaochagua utaletewa gari za mwaka huo, lakini utaoneshwa quality ya gari kama ni namba 5, namba 4, namba 3, itakuonesha pale. Na utapata fursa kwenye website ya Jema Auto kuweza kuchat na watu ambao tumewaajiri kwa ajili ya kuchat na wateja muda wote. Naenda Japan wa Tanzania, naenda Japan, naamini kupitia mimi mtaijua Japan, kupitia Jema Auto mtaijua Japani na mtajua bei za magari. Dada, unasikika huko? Bwana unaongea sana wewe. Tajiri vipi bana? Nadhani cha msingi na cha muhimu, Watanzania wanahitaji kujifunza bei za magari, wanahitaji kujua Jema Auto kwa nini inauza magari yake kwa bei nafuu. Na mimi nitawaonesha hiyo siri. Jema Auto ina ofisi hapa Tanzania, Victoria, lakini ina ofisi pia Japani. Tutaenda ofisi za Jema Auto Japan. Waulizeni hao wauza gari mtaani, wana Ofisi Japani? Au ndo hapa hapa akifunga frame umuoni tena? Okay dada, una chochote cha kuongea? Maana unaonekana una hamu. Waambie mtoto ni mzuri lakini ni boss.
Okay, mimi nachotaka kuambia wakae mkao wa kula, wataona kila kitu.
Yeah. Yeah.
Tutazunguka minada yote, kwa hiyo tunawahakikishia mambo mazuri.
Ndio.
Stay tuned.
Yeah. Okay, umesikia kama stay tuned. Baba Levo Japani. Ngoma!